Karibu na tuanze na taarifa ya serikali ya kanusha kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekanusha taarifa zilizozagaa zikidai kwamba wanafunzi wa wazazi ambao ni wafanyabiashara wanamiliki leseni za biashara hawatapewa mikopo, kwani wazazi wao wakiwekwa kwenye kundi la fungu la wale wenye kipato kikubwa. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Olenasha amesema kigezo pekee kinachotumika ni kuzingatia kipato cha mzazi kama anaweza kulipa mkopo, na hivyo taarifa ni lazima ziweze kuonekana zilizochangia serikali na wananchi. Kauli hiyo ya waziri inakuja wakati huu ambapo bodi ya mikopo ya elimu ya juu ikitoa ufafanuzi kwa nini imeamua kufungua dirisha la mikopo kwa wanafunzi baada ya wengi wao kuhoji hatua hiyo imefanyika wakati huu ambapo wanafunzi wa kidato cha sita hawajamaliza mitihani yao. Taarifa zaidi na mwenzetu Estabela Malisa.
Dirisha la mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu litafunguliwa kwa kipindi cha majuma 6, ambapo bodi ya mikopo imesema imeamua kufanya hivyo ili kutoa muda wa kutosha kwa waombaji kukamilisha masharti. Kuna vyombo vya habari ambavyo vimeandika taarifa ambazo zinakanushwa vikali na naibu waziri wa elimu.
Biashara au kuwa na leseni ya biashara sio kigezo cha kuamua kama mwanafunzi apate mkopo au asipate. Kinachoangaliwa ni kwamba je, katika hiyo biashara au katika hicho kilimo au katika hiyo ufugaji au katika hiyo kazi, mzazi au mlezi ana kipato cha kutosha cha kuweza kumlipia kijana wake, mwanafunzi wake gharama za kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo aina ya kazi sio kigezo.
Kauli hiyo ikatufanya turejee tena bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili kuzungumza na mkurugenzi mtendaji Abdulrazak Badru kutaka kufafanua zaidi baadhi ya masuala yaliyozua gumzo.
Waombaji wa mikopo sio wale tu waliokuwepo shule sasa. Mwombaji wa mkopo anaruhusiwa hata aliyemaliza miaka miwili mitatu iliyopita. Kwa hivyo, kwa sababu waombaji watakuwa ni wengi, hii ni nafasi pia wale ambao wamemaliza mwaka mmoja uliopita, miaka miwili iliyopita, kuomba na kukamilisha mikopo yao. Lakini tatu, kinachotakiwa wakati wa kuomba mkopo ni taarifa, namba ya mwanafunzi ya utambulisho aliyofanyia mtihani wa kidato cha 4, almaarufu inaitwa index number. Sasa hizo ndio taarifa zinazotakiwa katika kuomba mkopo. Na sisi sana katika mikopo hatuendi sana na ufaulu, matokeo ya mtu. Hiyo ni kazi inafanywa na wenzetu wa vyuo vikuu na TCU. Wale ndio wanatathmini mwanafunzi amefaulu kiasi gani, ufaulu wake, anatakiwa kusomea nini. Wenzetu wanapomaliza kazi hiyo, sisi hatushughuliki na hiyo. Wenzetu wanapomaliza kazi hiyo ni kama wanatukabidhi wale ambao wamefuzu kuingia daraja lingine ili sisi tuweze kupanga mkopo. Kwa sababu naomba nisisitize, mkopo huu ni kwa ajili ya wanafunzi wenye sifa za kusoma shahada katika chuo kikuu na sasa diploma. Kitu kingine tunafanya mwaka huu kupata mikopo ili wasaidie wanafunzi wasiokuwa na uwezo.
Kwa nini mmeamua kuchukua kidato cha 4 na sio kidato cha 6?
Hii ni si matokeo, naomba nifafanue. Tunatumia namba ya utambulisho kufanyia mtihani wa kidato cha 4. Tunaitumia ile kwa sababu kwa sasa ndio namna pekee ya utambulisho kwa mtu anayesoma ambayo inayoaminika, isiyobadilika. Baadaye inatusaidia anapohitimu sasa wakati wa kudai kuwa na namna ambayo ni standard, yani ambayo inafanana kwa watu wote, na kwamba namba ya kidato cha 4 ya mtu haiwezi kufanana na ya mtu mwingine, tofauti na namba zingine.